Nyeri County is located in the central region of Kenya, about 150 kilometers north of Nairobi. It covers an area of 3,337 square kilometers and shares its borders with five other counties: Kirinyaga to the east, Nyandarua to the west, Murang'a to the south, Laikipia to the north, and Meru to the northeast. Nestling between Mount Kenya and the Aberdare Ranges, agriculture is the main economic activity in Nyeri. The county is renowned for its high production of tea and coffee, which are grown mainly for export. These crops earn farmers billions of shillings every year. In 2012, farmers earned 2.8 billion shillings in tea bonus payments. Many other residents are engaged in retail business across the main towns and in open-air markets selling agricultural produce. The main food crops grown in Nyeri County are maize, beans, wheat, bananas, Irish potatoes, sweet potato and vegetables, whereas the major cash crops are coffee, tea and horticulture. Greenhouse farming is also becoming popular among the small-scale vegetable farmers, where they engage in growing tomatoes, courgettes, green pepper, strawberry, and capsicum, among others. Other agricultural activities which act as a source of income include dairy farming and fish farming in Chinga, Tetu and Aguthi areas. Dairy farming is mostly practiced on a small-scale basis, mainly at homes. There is also trout rearing around the base of Mount Kenya and along the Chania and Gura rivers. Mr. Henry Kenywa, the CEC for Agriculture, Livestock and Fishery in Nyeri, is happy with the county's progress in terms of agriculture. He says for the last few years, residents and people in the county have embraced agriculture, which has helped increase food security in the county as well as create jobs to farmers.
Nyeri has had in the past, very good experiences in terms of production and productivity, had yields.
Since the introduction of coffee in the 15th century, Nyeri County till today has its roots held firm on the ground. Coffee farmers benefit and reap greatly from the coffee harvests. In Mathira East Sub-County, we engage with a farmers' self-help group that is reaping significantly and minting good cash from coffee farming. Gakonyi Farmers Self-Help Group is made up of 40 members.
Tumezaliwa hata tulikuta mababa zetu kama wanalima.
This self-help group of coffee farmers was established back in the year 2006. It was initiated as a result of sharing common problems of realizing low productivity of about 3 kilograms per tree from the SL 28 and 34 coffee variety. It is then that they were trained on how to graft the SL variety with the Ruiru variety, and now they are harvesting between 8 to 30 kilograms per tree.
Hii mti wa kahawa,
Mr. Nelson Kabue, the chairperson of Gakonyi Self-Help Group, narrates of their progress since the establishment of the self-help group.
hii mti ulikuwa SL 28 na SL 34, tukaifanya iwe Ruiru grafted. Kwa hivyo ilikuwa kwa hiyo hapo nyumaye hiyo mti wa SL ulikuwa na mazao kidogo sana. Kwa mti mmoja tulikuwa tunapata mapato ya 3 kgs per tree. Kwa hivyo tukaungana, tufanye hiyo mti iwe ile mti haitaki dawa. Kwa hivyo tukaona hiyo mti itatupatia mazao mazuri, na kwa hivi sasa hiyo mti inatupatia an average of 8 kgs to 31 kgs per tree. Kwa hivyo tukaona mapato yetu ni mzuri, na hii hatutumii dawa nyingi kama ile mti mwingine ya SL. Tulikuwa tufutilia watu wengine, our neighbors, sababu hii kahawa hata ukivuna yeye peke yako huwezi ukajaza factory. Kwa hivyo tulikuwa tunataka tuongeze mazao. Tumepata kilo zimeongezeka, Na kwa hivyo kwa kilo vile tunalipwa, mtu akaongeza pesa zake, akaongeza mambo yake ya kinyumbani.
Tulitoka kwa ile mti ya kawaida, ile SL varieties, tulikuwa tumedrop as low as 3 kilos, tukaanza kugraft, tukaruka kutoka hapo mpaka about 8 kilos. From 8 we lie between 8 20 somewhere, kulingana na mkulima.
Wakati huo wa zamani nilipoanza na hii aina ya SL, nilikuwa ile kiwango cha juu sana nilikuwa nimeenda ni kama 1800 hivi, kwa sababu miti yangu sio mingi sana, kama 200 hivi kiasi. Lakini wakati tulipounda hiki kikundi, alafu tukaanza mambo ya kubadilisha sasa, tunafanya ile tunaita grafting ama top working, alafu tunabadilisha, tuna graft na hii Ruiru 11. Shida nyingi ziliondoka kwa sababu hii Ruiru 11, mambo ya kahawa kuchomeka wakati haijakomaa ndio ilikuwa tena. Matumizi ya madawa hivi inapungua kwa sababu hii kahawa tuseme naweza kuisema ni handi, inaweza kuistahimili nini magonjwa na hata nini tena mazao yake inakuwa nyingi. Ama
Aside from these farmers planting coffee on their own pieces of land, they have also leased 3 other farms where they grow coffee and have a nursery for the Batian variety as a group.
Hii kikundi yetu tuko na miradi, na ile miradi mashamba ya kahawa tumekomboa. Kama we have leased some three farms. Kwa hiyo shamba tuna subcommittees watu watano watano. Kwa hivyo hao watu wanazingatia ile kazi inafanywa kwa hiyo shamba. Then they have to bring their returns to the group. Tunayofanya, we have got one, tuna estate 1, tuna estate 2 na tuko na nursery. Tuko na Kabatian nursery.
ukulima wa kahawa kama nikisema kwa njia fupi, inategemea na mwaka. Kuna wakati mwingine bei zinakuja nzuri wakati wa mauzo ya kahawa ikitokea. Kuna miaka mingine inaenda chini sana, kuko na challenges za aina hizo hizo.
Gakonyi Self-Help Group started coffee farming with the aim to upgrade the coffee trees that were planted back in the 1930s. Mr. Chege, the vice chairperson to Gakonyi Self-Help Group, elaborates more on how they have managed to maintain and manage the coffee trees for great harvests.
The aim of starting this group was to produce more, to increase the production and to reduce the cost to reduce cost. Yes, our aim was to graft, to change from SL to Ruiru 11. We started by grafting. Here at the base, we have got the rootstock. This coffee bush was planted by our fathers, so we had to upgrade this using the top working process. Here we have got the primary, and these are the secondary. The more you have the secondaries, the more you have got the berries. So if you compare this one, you find that it have got less secondary branches compared to this one. This one, if the secondary are about 8, you can harvest about a kilo, this one. So this branch, this coffee bush can produce about 40. So on average, this farmer or the farmer can harvest about 30 kilos on average. For example, here you have got the two berries here. You can look at this one, you see that it is completely red. This one have got a green patch. So this one is not ripe. So when harvesting, you have to take great care not to harvest this, because when you take this to the factory, this one will be sorted out, yeah? And it will be a loss on your side, yeah? It will not be accepted in the factory. The major problem here is that We have got a farmer who have worked very hard to produce this type of coffee. Yeah? You can see the coffee bush. This one have costed the farmer a lot of money. But we have got other farmers who are not serious. They have got their coffee, which have been infested by insects, these pests. He has not taken care of these pests. These pests, maybe we have got boring pests. Maybe they have made a hole inside the berry. Some others do feed on the skin, like the aphids. They feed on the skin, so they destroy the quality. When it is taken to the factory, this was the farmer who has not taken care of his or her berry will not be in good or will not be of good quality. So when it is mixed with our coffee, it destroys maybe the taste, and so it lowers the grade. The more you take care of your berries, you will produce a lot. Yeah? Take for example, you happen to produce an average of that kg, or an average, let us take for example 20 kg per coffee bush. If you have got 100 bushes, how many kilos do you expect to harvest from 100 bushes?
Members of the group attest that the grafted coffee requires less fertilizer and manure.
Hiyo mti, ile kitu nataka sana ni bolea na fertilizer. Ukiupatia mbolea nyingi na fertilizer, hiyo mti utakupa zaidi ya kilo 31. Sababu member wetu, one of our members have produced more than that 1 kgs.
County government have really helped us as farmers, particularly me. It has provided me with lime at a cheaper price. Go to fertilizer at Karatina, we are buying it at 3,500. But the county government, they provide us with only, you just pay 1,500 per bag, and you really get the money. Then they bring education to us. They send people to teach us on how to produce good coffee. Really, county government is doing a lot for the farmer. And we would urge them to keep it on so that we can produce more.
Our group have got an account. And we find that the government or the county government, sometimes there was a time that the county was not providing us with inputs, especially the fertilizers.
Currently, the group meets once per month together with the agricultural extension officers who have been allocated to the area. On a normal meeting day, the group discusses the various challenges they encounter and the implementation of the management practices.
Kila mwezi tunakutana, kila mwezi tunakuwa na meeting, na kwa hiyo meeting ajenda moja tunafanya ni ya kuangalia shamba. Kila mtu, kila member ana report shamba yake, ameiangalia, ameona nini, ameona shida aina gani. Alafu kutokana na hapo tunasaidiana. Pengine mimi nikisema niko na shida hii, kunaweza kuwa na member mwingine anaweza akajitokeza akasema alikuwa na shida kama hiyo, akafanya hivi, alafu hiyo shida ikaisha. Kwa hivyo tunasaidia sana sana mambo ya kutunza.
Gakonyi Self-Help Group, it also provides us with money. If you have got a problem to buy fertilizer, they provide it. If you are unable, when you are picking coffee, huna pesa ya kulipa watu ambao wana pick coffee, inatupatia pesa.
The group also makes time to meet with the youths in the county where they advise them on the importance of coffee farming.
We also invite the young people to our group to give them advice on how, because some of them they don't take coffee seriously. So we have to take them, we advise them on the importance of coffee. And some of them have really changed. Some of them have even told their parents, nipatie shamba kidogo, So that I can push on. I use the education that I have learned from Gakonyi Self-Help Group.
As a way to ensure quality coffee farming and personal growth, the group has adopted an internal competition where they award the farmer with the highest yields.
Every member is a farmer na ako na kahawa yake, na tumezaliwa hata tulikuta mababa zetu kama wanalima kahawa, so every farmer knows how to produce his coffee. Na tukitaka assistance tunaenda kwa local agricultural office. Kwa kikundi mkutano ni mara moja kwa mwezi, lakini kuna subcommittees wale wamepatiwa jukumu ya kuangalia hizo mashamba, na hawa wanakutana mara mingi kwa kuangalia maneno ya hiyo mashamba, alafu wanapatiwa ile usaidizi wanataka, kama ni pesa ndio wana employ wale watu watafanya hiyo kazi ya shamba hiyo, to oversee, just to oversee that hizo mashamba zitaleta faida.
Bila usaidizi tumeona, na hiyo ilitokana hata na central government kwa sababu kulikuwa na extension officers wa agriculture. Hiyo service hata wakati huu ama hiyo huduma hata wakati huu iliendelezwa. Kwa hivyo saa zingine tunapewa masomo na county government kutokana na hawa maofficers. Hata saa zingine wanatutembelea kwa kikundi, tunaeleza shida zetu, alafu pengine wanatusaidia kutatua kama hawana na nini na answer ya shida kama hiyo wakati huo, wanaja wanafanya research, alafu baadaye wanakuja tusaidie kutueleza vile tunaweza kutatua.
Sikuwa najua mambo ya grafting, ikaanza hapo, ikatufundisha tutoke kwa SL tuende kwa grafting. Hiyo ni moja. Pili, Gakonyi Self Help Group, it also provides us with money. If you have got a problem to buy fertilizer, they provide it. If you are unable when you are picking coffee, huna pesa ya kulipa watu ambao wana pick coffee, inatupatia pesa. Kwa hivyo Gakonyi Self Help Group have really done a lot to us.
Aside from many advantages and benefits they enjoy as a self-help group, they are able to purchase fertilizer at subsidized prices and have a collective bargaining power when selling coffee in the market.
Kile kitu ambacho kinaweza kukupatia pesa nyingi kwa wakati mmoja, tuseme collectively, ni kahawa, kwa sababu kama ukilima kahawa vizuri, input unaweka dogo dogo kwa kiasi throughout the year. Kwa hivyo sio nyingi ati wakati mmoja, lakini matokeo yake mwishowe wa mwaka, wakati malipo yanatokea, kama yakitokea vizuri, unaweza ukakusanya pesa nyingi kwa kiasi, na hapo ndio unaweza ukafanya ma development yako kama kujenga nyumba kama hizi, kama ulikuwa unataka ng'ombe. Wale wanalima vizuri, hata wengine inaweza kununua gari, wengine wanajenga matenki ile ya kustore maji. Kwa hivyo kahawa ina faida nyingi kama ikilimwa vizuri.
Watoto wangu wote wamesoma, wengine nimepeleka hata university, na hii kahawa mnaona hapa, hii ni kitu ya maana sana tu. Nimejenga nyumba ya mawe kutoka kwa kahawa hii. Nimenunua gari na kahawa gani? Hii. The benefits of coffee, they are too many.
Just like in individual farming, the group also encounters a share of challenges. Their greatest challenge is market fluctuation.
Kuna zile tunaita cooperative societies. Kwa mfano tuko na moja hapa karibu sana, iko na mafactories. Ukishuna hii kahawa, hii mbegu ya kahawa inapelekwa kwa hiyo factory. Kutoka kwa hiyo factory hapo ndio ina let us say it is processed there. Inatolewa nini ile maganda ya juu inatolewa, inabaki na mbegu, alafu inakaushwa. Kutoka hapo ndio inapelekwa kwa wale wanaitwa millers. Alafu ikipelekwa kwa millers, kuna ile ngozi nyingine ya juu inatolewa, wanaita milling. Kutoka hapo ndio inapelekwa sokoni. Sasa hapo tunangoja tu kwa sababu tunaambiwa inapelekwa auction huko kwa sijui kwa Nairobi ama Mombasa. Sasa tunangoja tu bei itakayotokea, lakini hatuna control wa bei hiyo. Sasa ndio shida zinatokea wakati mwingine. Kuna wakati mwingine hata tumeweza kulipwa 120. Kuna wakati mwingine inateremka mpaka nusu ya hiyo, lakini kwa miaka hii ya karibuni Naweza kusema on average tumepata kama on average kama 90 shillings, kwa hiyo sio baya sana.
Tunauza kahawa lakini hatujui tutalipwa pesa gapi. Tumewahi kulipwa 80 shillings last year. Last year but one tulikuwa 90 somewhere there, 94. Sasa hapo ndio kuna shida kubwa. Tunalima kahawa lakini you will not be able to know in advance what you expect so that you can know how much to invest in the coffee for that particular season.
Naweza sikia tumelipwa 100 kwa kilo, lakini wewe mwenyewe si mkulima wa kahawa, unakaa chini unahesabu shilingi 100 kwa kilo, alichuna 1,000, ni kuonyesha alipata pesa fulani. Ile mtu anahesabu hiyo pesa hakumbuki hiyo kahawa umelimia mwaka moja. Kwanza hii Ruiru iko gumu sana kwa suckers yenyewe. Kwa mwaka unatoa mara ngapi? Mara mbili. Na ukitoa mara mbili inakula pesa mingi. Tena hii our president mwenyewe wakati alikuwa anaapishwa alisema kahawa yenyewe itakuwa inatengenezwa katika Kenya, iuzwe ikiwa tayari iende London au iende pahali popote. Lakini hii cartels wakati itafanywa namna hiyo, cartels watakwisha, kwa sababu ikiwa pesa itatoka straight kute mkulima anatakuwa tayari.
As coffee farmers with great experience in the sector, members from Gakonyi Self-Help Group share their nuggets of advice to other farmers and those who want to revive their coffee farms.
First of all, if they to check on what variety they are growing. If they are growing the SL varieties, that one is a very expensive tree to maintain because you lose in terms of CBD and leaf rust. If you get the top worked variety of Ruiru, one, the production will slightly go up and you also cut the cost of production. But labor will still remain the same.
Kuna wakati mwingine nilikuwa nimeachilia kahawa, najaribu kupanda mahindi kama maharage, lakini matokeo yake hakuna faida. Kwa hivyo hata mimi nashindwa, isipokuwa kahawa hapa sasa, ama pengine itakuja wakati mwingine tupate cash crop, lakini kwa wakati huu kwa sasa hakuna mmea unaweza kukuletea pesa kushinda kahawa. Sema from my experience.
Mimi sizungumze upande wa Nyeri County peke yake, katika Kenya cartels imalizwe kabisa, kwa sababu cartels unasikia sasa iko cartels ataweza nunua gunia moja anunue $250, lakini kuuza anaenda anauza 800. Kwa hivyo $550 ni zake, na mkulima ile anatoa jasho hapa kwa kahawa anapata kitu kidogo.
In coffee farming, there is money. If only you work hard and get, it depends with the kilos that you harvest. Yeah. So there's money. For example, if one farmer harvests about 100 kilos, the other one harvests about 8,000. What do you expect for the farmer who harvests less kilos? Yeah? He'll always be complaining, saying that the coffee does not have money, but there is money in coffee.
Gakonyi Self-Help Group farmers take their coffee for wet milling at Gaturiri Factory, which is part of Baricho Farmers Cooperative Society. The chairperson to Gaturiri Factory, Mr. Maina Kahiga, says they have registered over 1,500 coffee farmers.
Tuko na wakulima 1,500 ni wa area hii tu, lakini tunavuna iko na factory ingine tuko Katoboya upande huu, tuko na ingine Karidodo upande huu, tuko na Muga Society upande huu mwingine. Tuko katikati ya society hii zingine, tuko factory nne katika hii society. Tuko Karatina, Karidodo factory, Gatoboya factory na hii ya Gaturiri. Mwaka wa 2014 hii factory ilivuna kahawa 1.2. Sasa mwaka jana tulikuwa na 469.
Tuko chini kuliko mwaka huyo ingine. Lakini mwaka huu tunatarajia tutavuna 900.